Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kufundishana kuhusiana na masuala ya cryptocurrency. Sasa wewe kama mgeni katika hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivi maana yake utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiweka kwenye channel yangu. Na pia vile vile kama unapenda haya masomo basi usisahau kulike na kucomment. Sasa somo letu la leo tunaloenda kusoma hapa, tunaenda kufundishana jinsi ya kufanya technical analysis au uchambuzi wa soko kwa kuweza kutumia indicator na kuweza kuelewa hizi time frame ambazo zimewekwa. Kama unavyoona hapo mbele ya hii chati, unaona hapa nipo katika hii ni future market, ni soko la future kwa sababu candlestick chart ya future na candlestick chart ya spot market huwa hazitofautiani. Kwa hiyo analysis unaifanya kwenye spot trading na analysis utakayofanya kwenye future market trading zote zinakuwa sawa. Sasa hapa nitaenda kuelekeza jinsi ya kuweza kujua mwenendo wa soko kwa kutumia hizi indicator ambazo unaziona nimeziseti hapa kwenye hii chart yangu. Hapa indicator ninazotumia zaidi kuna hiyo ambayo unaiona, hizi ambazo zipo kwenye main chart hapa, hizi zote ni moving average. Hizi zote ni moving average, hiyo na hii hapa. Alafu huku chini unaona kuna MACD huyu hapa, MACD yuko hapo. Alafu hizi dot dot hizo unaziona hizi zinaitwa SAR. SAR ni indicator hiyo ya SAR. Kwa hiyo kuna indicator za aina tatu, kuna moving average, kuna SAR, kuna MACD. Sasa tunawezaje kutumia hizi indicator kuweza kujua mwenendo wa soko kama soko linapanda au linashuka? Na pia ukija kubofya hapa juu utakuja kuona kuna time frame zimewekwa hapo. Umeona kuna time frame, kuna 15 minutes, kuna dakika 15, kuna lisali moja, kuna masaa 4, kuna siku moja, kuna one day, alafu kuna wiki, alafu hapa nimeweka 1 minute. Manake hii chart unaiona hapa, hii ni ya 1 minute, yani ni 1 minute time frame, yani ni chart ambayo ni ya 1 minute. Kwamba ninaposema 1 minute maanake nini? Ninaposema 1 minute namaanisha hivi kwamba hii hapa unaona hizi unazoona rangi ya kijani hizi zinaitwa candlestick. Umeona hii rangi nyekundu na hii rangi ya kijani zinaitwa candlestick. Sasa unapoweka chati ya candlestick kama hivyo kwenye 1 minute time frame inamaanisha kwamba yani inachukua dakika moja candle moja kuweza kuwa formed. Yani ili candle moja, yani candle moja inatengenezwa ndani ya kila baada ya dakika moja candle moja inatengenezwa, candlestick moja inakuwa inatengenezwa. Umeona eh? Kwa hiyo maana yake kwa mfano candle hii hapo unaona bado dakika hazijapita, lakini ikipita dakika moja imepita, unaona inakuja candle nyingine. Umeona? Hiyo hapo ni bullish candle. Umeona? Kwa hiyo candlestick hizi zinaposema time interval, maana yake ni kwamba ni ule muda ambao unachukuliwa candlestick moja kuwa formed. Kwa mfano nikija kwenye 15 minutes, nikija kwenye 15 chart, 15 minutes chart maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila dakika 15 candle moja inakuwa formed. Yani kabla haijatokea candle nyingine, yani inachukua dakika 15 kutengeneza candlestick hii hapa. Inachukua kwa mfano dakika 15 zilizopita candlestick hiyo hapo imetengenezwa. Dakika 15 zilizopita pia candlestick hiyo hapo imetengenezwa. Halikadhalika hata hiyo, hata hiyo, hata hiyo. Kwa maanake hizi zimetumia dakika 15 kuweza kutengeneza hizo candlestick. Nikija kwenye 1 hour vile vile, maanake inachukua dakika lisali moja candlestick Pattern moja kuweza kutengenezwa. Hebu sasa tufungue hapa tuone ndani ya lisali moja kila candle. Kwa mfano umeona katika lisali moja candlestick hii hapa ndo inatengenezwa. Maanake ikiisha lisali moja itatokea candlestick pattern nyingine. Kwa mfano hii unaiona hapa ni candlestick pattern ambayo imetengenezwa katika lisali moja lililopita. Baada ya lisali moja kupita ndo ikaja ikatengenezwa hiyo ambayo unaiona hapo, na bado inaendelea kutengenezwa, bado lisaa halijaisha. Kwa hiyo likiisha lisaa, maanake utaona kuna nyingine kitatokeza kwa hapa, aidha kama ni cha kupanda au kushuka. Kwa hiyo hivyo ndivyo time frame jinsi zinavyokuwa zinamaanisha. Sasa kujua trend ya soko kiujumla, yani kujua kama soko linapanda au linashuka, mara nyingi huwa tunatumia higher time frame. Higher time frame ndo zinakuwezesha wewe kujua kwamba hili soko ni la kupanda au la kushuka. Umeona eh? Kwa mfano kama hapo nimeweka katika 1 hour time frame. 1 hour time frame unaona chati yake inavyoonekana, inaonyesha ni chati ambayo inapanda kwenda juu. Umeona eh? Kwamba unaona ni chati ambayo inaonyesha candlestick au soko lipo katika bullish state, maanake soko limepanda, linapanda kuelekea juu. Sasa linachofanya linatengeneza chart, linapanda alafu linafanya pullback, yani linapanda alafu linashuka kidogo, linapanda linashuka kidogo. Umeona trend yake? Kwa mfano kama hapa unavyoona hapa unavyoona, umeona lilipanda hapo, hiyo candlestick buyers walibuy, alafu sellers wakaja wakasell kidogo. Hapa buyers pia walibuy, alafu seller hapa kidogo wana sell. Kwa hiyo hizi ndo movement za soko, na hapa pia lilikuja likawa lipo kwenye range market. Range market maana yake ni kwamba soko halipandi wala hashuki, yani linacheza hapo hapo katika interval hiyo hiyo. Hiyo ndio inaitwa range market.
صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر.
Hiyo ndio inaitwa nini? Range market. Kwa hiyo sasa hapa ili kuondokana na kujua sasa trend ya soko kiujumla, ndo unatakiwa sasa ukishajua trend ya soko kama hivyo, ukishajua trend ya soko, kwa hiyo sasa wewe unaweza kutafuta entry zako kujua eza kama ni ubuy au usell. Na mara nyingi soko linapokuwa katika mfumo huu, basi huwa tunatafuta buy entry, manake entry za kubuy. Umeona eh? Kwa hiyo kwenye higher time frame ndo tunaweza tukajua. Kwa mfano nikija nikibofya hapa kwenye daily time frame pia utakuja kuona hapo kwamba pia soko liko katika hali ya bullish, manake soko linapanda, soko linapanda. Umeona hapo, hiyo ndo kwenye daily time frame. Na ninaposema daily time frame, maana yake kila candlestick moja imechukua masaa 24 kuweza kutengenezwa. Kwa mfano umeona candlestick hii ya chini imechukua masaa 24 kuitengeneza. Hii hapa pia bado masaa 24 hayajaisha, unaona bado inaendelea kutengenezwa. Manake hii hapa inamaanisha hii ni candlestick ya jana. Kwa mfano nikiipiga hapo utaona tarehe, itasoma tarehe ya jana. Hem, tuipige hapo, umeona hii inasoma ni candlestick ya jana. Ngoja niipige kwenye hii candlestick. Unaipiga hapo unaona inasoma hii ni candlestick ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024, na hii ilikuwa imetengenezwa kwenye mida ya saa 9, saa 9 kamili mchana. Umeona? Ukija hapa ukipiga utaona kwamba hii ni candlestick ya leo ambayo ni tarehe 10. Kwa hiyo baada ya hii kuwa formed mida ya saa 9, na hii pia ikatengenezwa nyingine ndani ya muda huo, mpaka sasa hivi bado inaendelea na bado masaa 24 hayajaisha, ili hiyo candlestick iweze kuisha itengenezwe candlestick nyingine. Kwa hiyo hapo nadhani unakuwa unanielewa. Kwa hiyo hata ukija ukipiga ki candlestick hiki kidogo utakuja kukiona hiki cha rangi nyekundu hiki hapa, hiki kilikuwa ni cha tarehe 8. Umeona? Tarehe 8. Umeona hii tarehe 9, hii tarehe hii hapa unaiona hii ni ya tarehe, maanake hizi inamaanisha ni siku ambazo hizo candlestick zimekuwa formed. Hii hapa ni tarehe tarehe 8, hii tarehe 9, hii tarehe ya leo. Maanake hii hapa inayofuata hii ni ya tarehe 7, hii hapa ni ya tarehe 6, hii hapa ni ya tarehe 5, hii hapa ni ya tarehe 4. Kwa hiyo maanake ndani ya tarehe 4 unakuja kuona soko lilikuwa lipo katika hali hiyo hapo. Kwa hiyo tukiangalia kiujumla katika haya time frame ndo tunapata mwenendo wa soko kwamba soko linapanda au linashuka. Maanake kama hapa inaonyesha soko lipo katika bullish state, maanake soko linapanda. Lakini sasa kujua linapanda vipi, je, linatengeneza pullback au nini, ndo unarudi kwenye lower time frame. Ukiwa kwenye haya huwezi kuliona soko vizuri, zile candlestick pattern huwezi kuziona vizuri, lakini ukilivunja vunja katika lower time frame ndo unaweza kulielewa soko mwenendo wake. Je, lipo katika range au linapanda au linashuka kwa muda fulani? Unakuja unaangalia. Ukiangalia katika masaa 4 yaliyopita candlestick ambayo zina katika masaa 4, candlestick za masaa 4 utaona zinaleta mwenendo tofauti na ile ya daily time frame. Umeona? Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kulichambua soko kwa kuangalia hizo time frame na kwa kuangalia candlestick pattern. Umeona ile ya daily time frame tumeivunja kwenye masaa manne manne, manake kila candle hapa imechukua masaa 4 kuweza kutengenezwa, na pia unaona bado soko lipo katika nini, bullish state. Sasa kujua reversal kwamba je, ni downward trend, je soko limeshuka, ndo utaona. Kwa mfano unaona hii hapa, hii hivi vidoti doti hivi, unaona hivi vidoti vidoti hivi vya rangi ya blue, maanake hapo inaonyesha soko lipo katika upward trend, maanake soko linapanda. Na ukija kwenye hivi doti doti vyekundu, maanake inaonyesha soko hapo lilishuka, maanake lilishuka katika muda huo, maanake hapo lipo katika downward trend. Halikadhalika hata kwenye MACD pia unakuja kuona vile vile kwenye MACD yetu unaona ikiwa rangi nyekundu maanake inaonyesha hii ni downward trend, alafu MACD ikiwa yani ikiwa rangi ya kijani inamaanisha ni upward trend. Na pia unaona kuna crossover zinatokea katika MACD signal ya kujua kwamba hapa sasa tunatoka kwenye downward trend tunaingia kwenye upward trend. Umeona hapo crossover hiyo imetokea kati ya rangi hiyo ya pinki na ile rangi kama ya blue bahari. Umeona kuna crossover imetokea hapo. Ukiangalia vizuri utaona maanake imetoka kwenye downward, hiyo rangi ya pinki ipo juu, alafu ile rangi ya kama blue bahari ipo chini, maanake ni soko linaingia kwenye upward trend. Halikadhalika hata kwenye SAR pia hii unaiona hapo, maanake imetoka kwenye downward trend hapa hapo linapanda sasa kwenda juu, ndo likapanda mpaka namna hiyo. Kwa hiyo maanake soko linapokuwa linapanda huwa tunatafuta buy entry, na soko linapokuwa linashuka huwa tunatafuta sell entry. Lakini sasa ukija kwenye lower time frame ndo unaweza kuzipata entry zako kwa uzuri zaidi. Umeona eh? Kwenye lower time frame utaweza kuzipata entry zako kwa uzuri zaidi, kujua hapa sasa soko kwa mfano kwenye 1 hour unaona, unaweza ukaja kama wewe una trade kwenye lower time frame unafanya scalping, basi una uwezo wa kuweza kujua hapa sasa ni buy au ni sell kutokana na indicator zako jinsi zinavyokuonyesha na kuweza kujua trendi nzima ya soko kiujumla. Umeona eh? Kwa hiyo hapa kama hapa, na pia ukiona hii rangi nyeupe, umeona hii moving average kubwa ambayo nimeiweka hapa, hii pia inaonyesha ni trend ya soko kubadilika. Kama ni upward trend, utaona hii hapa hizi candles zinakuwa juu ya rangi nyeupe. Umeona eh? Hizi candle pattern zipo juu ya rangi nyeupe, manake inamaanisha kwamba hapo soko linapanda, yani lipo katika upward trend, na halikadhalika hata huko kwenye MACD, moving average convergence divergence, unaona kwamba soko linapanda. Hizi rangi za kijani inamaanisha kwamba soko lipo katika upward trend. Kwa hiyo maanake unaweza ukapata entry kwa kutumia Hii strategies ambayo nimekuonyesha hapa na kuweza kujua sasa hapa naweza kubuy au kusell. Nadhani wale wanao trade wanajua na watakuwa wameshajua jinsi ya kupata entry. Umeona? Kwa mfano kama hapa hii signal inanionyesha kwamba hapa nitafute opportunity nifanye buy entry. Kwa mfano kama uliingia kwenye kubuy maeneo haya hapa ulipoona imetoka kwenye MACD hapa, kwenye MACD imetoka kwenye downward trend. Ngoja tusubirie chart. Kama unapenda haya masomo basi hakikisha una subscribe na like. Umeona kwa mfano hapa kwenye MACD, kwenye MACD hapa unaona kwenye MACD hapa, kwa mfano hapa kwenye MACD unaona ina change, kuna change of direction kutoka rangi nyekundu inaingia rangi ya kijani, alafu hapo kuna crossover imetokea. Halikadhalika hata pia unaona candlestick pattern hizo zimecross kwenye hiyo rangi nyeupe, alafu hizi rangi nyekundu, rangi ya blue, rangi ya kijani na rangi nyekundu ziko juu ya rangi nyeupe, manake inamaanisha soko hapo linapanda kwenda juu. Kwa hiyo manake kama hapa unaweka buy entry maeneo haya, unaingia kwenye kubuy hapa, kwa hiyo utakuja kupiga mpaka huko juu. Ukiweka stop loss yako maeneo haya, take profit yako hapo, unakuwa umechukua profit nzuri sana. Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kufanya uchambuzi wa soko kwa kutumia indicator na kuweza kujua time frame zinamaanisha nini na kuweza kujua sasa hivi niweze kuingia au niweze kunini. Umeona kama hapa soko halipanda lishuki, maana liko na hii hapa tunaita hiyo ni range market, maana soko halipandi wala kushuka hapa, soko lipo kwenye range. Unaona inatengeneza lower low, higher high, lower low, umeona hivyo. Kwa hiyo hapa soko halipandi, maanake kwenye range market kama hivi, ukitaka kutrade kwenye range market kama hivi ni ngumu sana kwenye higher time frame, labda kwenye lower time frame ukiweka 1 minute time frame tena unafanya scalping, ndio una uwezo wa kuweza kutrade kwenye lower time frame kama hivyo. Utakuja kuziona vizuri kabisa soko lako kama liko kwenye range, linapanda au linashuka. Umeona kwenye lower time frame unaona namna hii, umeona. Kwa hiyo maanake, kwa mfano ukiona kitu kama hichi, hiyo ni 1 minute. Ukiona kitu kama hichi, maanake hapa ukiona hapa SAR imetokea, alafu kuna hizo huku pia kwenye moving average MACD, unaona hapa kuna crossover imetokea, maeneo hayo crossover imetokea hapo. Manake hapa kama unaweka sell order, ukiweka sell hapa basi mpaka maeneo haya huku unakuja kuchukua profit yako. Umeona, na hizi nukta nukta hizo SAR zinaonyesha bado soko lipo kwenye downward trend. Kwa hiyo maanake ukisell hapa mpaka huku basi unakuja close order yako unakuwa kwenye profit nzuri sana. Kwa hiyo hili ndo somo letu la leo ambalo nimeona niwaelekeze jinsi ya kuweza kufanya uchambuzi wa soko kwa kutumia indicators na candlestick pattern na kuweza kujua hizo time frame zinamaanisha nini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama umependa hili somo basi hakikisha una like sana hapo, una comment vizuri, umeona. Na ili kwa kufanya hivi maanake utanipa support mimi na pia na kufanya video iwafikie watu wengi sana kwenye YouTube, watu waweze kuiangalia na kuelewa. Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyokuwa tunafanya uchambuzi wa soko letu kwa kutumia indicators, kuna pia kwa kutumia candlestick pattern na kuweza kuelewa time frame. Nadhani hapo nimeeleweka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.